Uliza Munkari, damu yako si nzuri, tumekuta na maambukizi ya virusi vya Ukimwi.
Nitakupigia.
Kwa hiyo tutawasiliana.
Nitakupigia.
Poa.
Bye.
Maana nikaona muda mrefu sana sio vizuri yani kukaa bila kucheki swaiba yangu, najua umenitupa. Ona leo sio mbaya, kuja nikufutie nywele kidogo nije kucheki maskani. Nije nikucheki. Vipi lakini? Yo, vipi kuna tatizo? Oe. Kwema kweli? Mbona kama sio ka Usiniambie kwamba unataka kujiua Jofu.
Ni bora tu nifanye hivyo ndugu yangu. Mimi sioni sababu ya kuendelea tena kuishi. Sioni.
Hebu Jofu nieleze. Yaani nini sasa kinakupelekea mpaka kutaka kufanya zoezi hili la kutaka kujitoa maisha rafiki yangu?
Ndugu yangu, wacha tu nikwambie ukweli kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye analijua hili. Oh, mimi kuna mwanamke ambaye nilimpata. Na huyo mwanamke alikuwa na pesa sana. Yaani kuwa kwangu naye mimi maisha yangu yangebadilika. Nisingeendelea tena kuwa katika hali hii ya dhiki. Ila yule mwanamke alihitaji tukapime kabla hatujashiriki kitu chochote. Na hapo ndipo nilipokutwa nimeathirika na virusi vya ukimwi. Sioni tena sababu ya kuendelea kuishi. Sioni. Takuwa mgeni wa nani mimi? Hivi leo ninapokuambia nimempigia simu zaidi ya mara 60. Hapokei simu yangu. Na mwisho wa siku ameniblock kabisa. Kuna faida gani ya mimi kuendelea kuishi sasa?
Jofu, haya maamuzi uliyochagua ni maamuzi magumu sana. Kumbuka sasa hivi wewe ni kijana, alafu familia inakutegemea. Wewe una bi mkubwa anakutegemea wewe, hali kadhalika faza. Sio hao tu, bali hata sisi marafiki zako. Kumbuka bado tunakuhitaji. Achana na hizo mambo. Alafu mbona nasikitisha sana Jofu. Sikuamini kama ungegundulika na ugonjwa huu ungefikia hatua hii uliyofikia Jofu. Kumbuka sasa hivi wewe ni mkubwa mzima.
Hakuna cha mkubwa mzima. Hebu acha kunipatia maneno ambayo watu wanawafariji watu walioathirika. Hivi unajua uchungu wa kuathirika wewe?
Brother, unaishi karne gani? Mimi nafikiria wewe ni kijana wa kisasa. Unafanya hivi nini sasa hii unachotaka kufanya? Hebu angalia. Umesahau hata kuna mzee Jongo anaishi pale chini. Unafikiri ni mwaka ngapi huu? Si mwaka 30 unaenda huu. Na yule mzee anavo na anaishi navo. Sasa sikiliza. Mimi kuna sehemu nitakupeleka.
Sehemu gani?
Acha kuwa na hizo Jofu. Kwanza mimi nimekuja vibaya sana rafiki yangu. Hebu nitoe na buku mbili tu kwanza mwanangu nikalifresh kichwa.
Sina hiyo hela. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kujiua hapa pia nipunguze makali ya maisha.
Basi haina shida rafiki yangu. Mimi kesho nitakupeleka kwa mshikaji.
Sawa.
Zuena. Zuena.
Nani?
Mi Jerry.
Nani?
Mi Jerry.
Zunguka huko mlangoni. Tukutane mlangoni huko. Baba wewe, naomba uvae, mume wangu huyo hapo amekuja. Kwa hiyo vaa haraka hapa, nikitoka tu nje na unatoka onekane kama mgeni tu.
Ah, wewe sio hivyo wewe. Unachukuliaje? Tumepeana hela ya kulala siku nzima. Habari ya kuondoka inatoka wapi?
Kulala nani na mimi? Mtu nimekuvumilia dakika 10 unanuka ukung'utu ambao hata uelezeki. Harufu ya ajabu ajabu, ungekuja umeshapaka nani spray hata angalau ungelala. Unanuka.
Ndio kauli zako hizo.
Kauli zangu zipi? Ondoka. Amka, amka ondoke bwana, amka.
Ah, poa basi.
Amka bwana. Ah. Unakera.
Siku nyingine mimi nakupa hela ya kulala unanitoa ukimputa mputa hivi.
Sasa ulitaka ukone kwa mama yako hapa? He. Wasalimie. Nenda basi. Na wewe nielezee shida yako.
Baby.
Nani bibi wako ongea? Na maneno ya ovyo wewe.
Baby. Hebu jaribu kusahau yaliyopita mpenzi wangu. Na ndio maana mimi nimekuja hapa na nahitaji tuzungumze. Kuna vitu nataka tuongee mpenzi wangu. Mimi najua kama nilikukwaza sana.
Kwanza umenikosea sana.
Unakuja dirishani kwangu, Zuena, Zuena. Kinachokutafuta ni nini? Hukujua kama mimi niko kazini wewe?
Sikufahamu mpenzi wangu kama nitakuta upo kazini. Nisamehe sana kwa hilo.
Sikufahamu kama mpenzi wangu danga langu ndio hilo limeondoka. Unafikiri litarudi kwa yule uliyofanya? Atarudi yule? Yaani unanikera wewe.
Basi naomba unisamehe. Kama kuna uwezekano naomba tukazungumze ndani.
Ukazungumza na nani?
Baby. Ndio maana nimekuja hapa kwa sababu tayari nimeshajua kwamba wapi nilikosea.
Wewe uliondoka ukajifanya kama mimi unijui, ukaniona kichefuchefu. Leo unataka kuja kuongea na mimi wewe? Hivi una akili timamu wewe?
Zuena mpenzi wangu, nakuomba basi haya mengine tukazungumzie ndani.
Naomba uondoke.
Zuena, sasa nikiondoka sasa hivi nadhani mimi nitaenda wapi? Nisikilize basi japo kilichonileta tu.
Nakupa dakika hizi 2. Uongee shida yako na ukishamaliza ugeuke uondoke. Ingia ndani dakika hizi 2. Angalia kilivyokonda, kimechoka, kimezidi kuwa chembamba. Na una haya wewe.
Jofu, kupata virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako.
Una maana gani bro? Kwa sababu mimi sioni tena kama kuna faida yoyote kuendelea kuishi ili hali jamii inaenda kunitenga.
Jofu, najua kwa sasa hivi wewe ni ngumu kunielewa mimi nini ninachomaanisha. Na isitoshe hata mimi hapa ninaishi na virusi vya ukimwi. Ni mwaka wa 10 sasa hivi sasa. Yeah. Lakini ukinitazama huwezi kuniamini kwamba naishi na virusi vya ukimwi.
Sasa unawezaje kuwa unaonekana ni shupavu, uko imara, alafu unaniambia una ukimwi, wakati wenye ukimwi tunajua mara nyingi wanakuwa na hata afya zao zinakuwa ni dhaifu.
Sikiliza ndugu, sio mimi tu. Hata ukija tena gym nitakuonyesha yule ana virusi, huyu ana virusi. Yaani hutokuja kuamini kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi. Ila kikubwa tu sisi ambacho tunachokifanya, tunakula vizuri, tunafanya mazoezi na tunakunywa dawa kwa wakati. Hivi ndio vitu ambavyo sisi vinatufanya sisi tuendelee kuwa tuko shupavu.
Siamini kabisa kama nitakuja kuwa sawa. Unajua sasa hivi hata akili yangu bro, nashindwa kufikiria vitu kwa umakini kwa sababu nahisi kama sina tena thamani ya kuendelea kuishi hapa duniani.
Hapana, hapana, upaswi kufikia huko.
Ndio maana yule alikuleta kwangu, akajua mimi naweza nikakusaidia, na kweli hii ni sehemu sahihi. Sasa mimi nitachokifanya, nitakuwa na wewe, nitakushauri, lakini isitoshe nitakupeleka kwa daktari wangu. Atakushauri kutokana na kinga zako za mwili, atakupa ushauri wa kutosha. Ila ninachokusisitiza kwa hivi sasa, Jofu, usifanye mapenzi. Usifanye mapenzi kabisa. Ya. Najua itakuwa ngumu, hasa kwa mwanaume rijali na shupavu, lakini unatakiwa upambane. Usifanye mapenzi kabisa kwa hivi sasa mpaka utapopata ushauri wa daktari. Usione watu wanakufa kufa ovyo wakiwa ni waathirika, kwa sababu wanafanya mapenzi ovyo bila kuzingatia masharti. Ukizingatia masharti unaishi miaka mingi. Mbona bado kijana mdogo tu? Kuna watu wametuzidi sisi umri na wanaishi mpaka sasa na bado ni waathirika. Sembuse mimi na wewe. Jofu, acha kukata tamaa mapema. Utaishi. Kupata ukimwi sio mwisho wa maisha yako.
Unajua unaga akili kabisa eh? Hivi mwanaume una matatizo gani? Kwani ungeniambia mimi nafagia nikupishe hapa, lakini umeona mpaka undushe uchafu wako, maji maji yako nimwagie ndio utasikia raha. Au shida yako ndushe matakataka, maji, kila kitu, si ndio? Eh?
Hapana, si nilikuwa nataka nikifika hapo ndo nikwambie utoke.
Una tabia mbovu. Una akili wewe, si mwanaume wa design gani? Haya, fagia basi uone raha. Shida yako ilikuwa nini?
Halo?
Nenda kaniletea handbag yangu pale ndani eh?
Ah, baby, lakini si umetoka ndani huko huko.
Baby nini? Nimekwambia kaniletea begi langu kule ndani.
Sawa, naenda.
Hivi kwani usikii?
Naenda.
Kiangalie. Weka hiyo begi hapo chini. Weka hiyo begi hapo chini. Alafu piga magoti. Ninakwambia piga magoti. Unisikii? Au umenisahau eh? Piga magoti haraka. Haya, nieleze, huyu ulikuwa unachat naye kwenye simu yangu, ulompigia simu yangu ni nani? Nani ulikuwa unawasiliana kwenye hii simu yangu?
Ah, baby, nilimpigia Jesca, nilikuwa nataka.
Unasema wewe, wewe, wewe. Nani? Wewe. Sijui ni nini wewe, kwa kweli wewe. Sijui nikufanye nini jamani, kwenye simu yangu kweli. Sijui nikufanye nini mimi jamani. Kwenye simu yangu mimi? Eh? Wewe sema ulimpigia nani? Eh?
Baby, lakini sikumpigia kwa nia mbaya.
Kwenye simu yangu.
Nilikuwa nataka nirudishie laini yangu mpenzi.
Simu yangu ndio unapigia malaya zako, si ndio? Hao malaya wako ndio unapigia katika simu yangu wewe. Eh?
Yaani wewe sijui nikufanye nini mimi, sijui nikufanye nini wewe. Yaani jamani, wewe sijui nikufanyaje? Yaani ngoja nikukomeshe chini hapa. Nikufanyaje? Rudi hapa. Yaani wewe hivi unataka nini kwangu? Sema kweli, unataka nini? Nikupe nini? Nakuhudumia kila kitu ila ubebeki.
Baby, lakini nilikuwa nahitaji anirudishie japo line kwa sababu mambo yangu sasa hivi yamesimama. Kila kitu kipo kule kwenye simu aliochukua.
Sasa kwenye simu yangu
Baby, samahani nimekosea.
naomba utoke kwangu. Sio Jesca ndo unamwona wa maana eh?
Baby.
Huyo Jesca ndo unamwona wa maana eh?
Hapana, lakini nilikuwa nahitaji anirudishie japo line mpenzi wangu.
Kwa hiyo amekwambia nini? Amekwambia nini huko? Amekwambia nini?
Si mwenyewe amepokea mwanaume.
Sina kuuliza wewe. Sijui nikufanye nini. Jamani. Haki ya Mungu. Baby. Eti baby. Jamani hizi pua zako hizi. Natamani sijui nikufanyaje. Nikufanye nini wewe?
Samehe. Sikufanya kwa makusudi.
Sasa nakupa taarifa yako. Huu ni utawala wetu sisi wanawake. Umeshanielewa? Utafagia wewe, utapiga deki wewe, utafua nguo zangu zote wewe. Umeshanisikia wewe? Hii nyumba yote naikuta iko safi.
Sawa.
Na ni marufuku kutoa mguu wako pale nje bila kuniaga mimi. Ni marufuku kusikia umeenda sehemu yoyote bila kuniambia mimi. Umeshasikia? Ukitoka hapa ni mguu wako, mguu wangu. Ushanielewa?
Sawa.
Sasa ole wako ni kukute umetoka. Mimi natoka sasa hivi hapa naenda kuijenga nchi. Umeshanisikia wewe?
Sawa.
Nikukute umetoa mguu wako. Urakafa.
Sasa huyu ni mwanamke au mwanajeshi? Kama ukibenteni wenyewe ndio huu. Bora nitafute tu kazi ya kufanya. Yaani mtu anampiga mwenzio utafikia anapiga mti. Kweli? Mmechukua tu nchi tu kidogo tu jamani, ndio ameshakuwa tena mabalaa kama haya. Baba kaondoka hata mwezi ana. Fana jidai nini? Nikuta nyumba yote imesha nanili. Wewe mbona uwezo unaniambia nifanye? Nashukuru Mungu. Ningepandisha vitu vyangu hapa, ungejuta. Nimekustai tu kwa sababu mwanamke tu basi. Maana sasa hivi mnajifanya ndio mmeshika nchi basi. Ila light ningepandisha vitu vyangu hapa.
Yaani shoga yangu, ungeniambia kama unaendaga kwenye ile saluni, nisingekukubalia hata kidogo.
Sasa mwenzio, yani nimebandika kucha asubuhi, jioni kucha zinatoka hivi na atalia hivi mama hivi. Kweli? Kucha zimetoka zote. Tena tena ukifika pale ni umbea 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 umbea, wanawake wengine sijui wakoje kwa kweli.
Basi sawa, nitakupeleka kwenye saluni pale ya shoga yangu, anasuka vizuri.
Wapi hapo?
Yaani utapendeza, kila mitindo anasuka hapo tu kwa Mama Amina. Sio mbali kabisa.
Ah.
Oh, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Poa poa.
Vipi? Shida gani?
Asante. Nilikuwa namuulizia Natalia yupo?
Hata kumbuka kwa
Huko nilikotokea?
Yeah.
Poa.
Natamani siku moja unipeleke saluni shoga yangu.
Odi.
Nikabandike.
Odi. Za saizi ante.
Salama.
Mambo Natalia.
Kimekuleta nini hapa?
Nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe kidogo.
Sitaki kuzungumza na wewe.
Ni kidogo tu, tuchukue muda mrefu.
Mimi na wewe tushamalizana kabisa. Tangia siku uliponifukuza mimi kwako kule tushamalizana, naomba ondoka.
Naelewa, na hiyo ndo sababu ya mimi kuja hapa. Najua kuna vitu havikwenda sawa baina yangu mimi na wewe. Ndio maana nikaona sio vibaya kama nikija kukutafuta na kuhitaji kuzungumza na wewe. Please, naomba nipatie muda kidogo tu tuzungumze.
Naomba ondoka. Maana wewe siku ile ulikuwa unamuona yule mwanamke wa maana, unanitimua mimi, wewe unanifukuza mimi. Alafu leo umekuja hapa kwangu, naomba ondoka, sikutaki. Mimi tangia siku ile tushamalizana. Ondoka.
Naomba Natalia, naomba. Ndio maana nimekuja hapa.
Jeff, ondoka, mimi sikutaki. Ondoka. Mwanaume sikuwa una shukrani wewe Jeff wewe. Mimi mapenzi na yeye yameisha. Ondoka kwetu. Yaani sitaki tena nikuone. Ondoka. Jeff, naomba uondoke kwetu. Kuanzia leo sitaki nikuone, maana mwanaume una shukrani. Tena naweza nikakumwagia haya maji machafu.
Shoga yangu, mbona unakuwa mkali hivyo?
Nataka aondoke, maana wewe mwanaume huna shukrani, malaya tupu. Yaani kitu ulikosa nini kwangu mimi Jeff mpaka uende kutembea kabisa na ule mwanamke mchafu kuoga yule? Ananuka tu na ana bahati yake siku ningemkamata yule, angeenda kumtafuta mamake mzazi yupo wapi.
Natalia, mimi naelewa kama nimekosea. Ndio maana nimekuja hapa.
Jeff, nimekwambia ondoka, tena nenda kumwagia na maji. Ondoka Jeff. Ondoka Jeff, ondoka, mimi sikutaki. Yaani wanaume wengine bwana. Yaani leo nilikuwa na mudi yangu nzuri ya kufua mpaka kanitoa mudi hapa.
Yaani leo umekuwa mkali kama mbogo. Kwa nini mama? Vipi?
Yaani unajue nini wanaume wengine bwana, yaani kama wamechizika.
Hapana bwana, umekuwa mkali sana. Unaweza kuwa unatafuta wanaume kweli, mwanaume mzuri namna hiyo unamuacha anaondoka nata.
Yaani ukiwaona wanaume wazuri kabisa na visuali vyao vile vimodo. Yaani la ngoma uingie mwenyewe uicheze. Yaani unajua mwanaume anapenda mapenzi yule kuliko kula. He.
Mbona kama nimeona mkaka mzuri tu ana busara na hekima. Vipi kwani mama jamani?
Yaani ukimwona mkaka ana hekima mzuri kabisa na suruali yake aliyovaa vile, ila ni malaya hatari. Unajua malaya hatari? Kesho huyu anabadilisha kama nguo unavyoibadilisha hiyo ya ndani ndio yupo yule.
Mtake.
Kwanza tuache hayo shoga yangu, achana nayo kabisa. Tuongee mengine yetu bwana.
Kota nipeleka saluni au? Maana
Nitakupeleka, ngoja nimalize maana hata nguvu zenyewe sijui nitakuwa nazo.
pole.
Za saizi dada.
Salama.
Mambo.
Poa. Unasaidia nini?
Namuulizia Jesca.
Namuulizia Jessica.
Kwani nyie hamna taarifa?
Taarifa gani?
Dada Jesca hayupo leo siku ya nne.
Ameenda wapi?
Fahamu.
Yaani inamaanisha tangu siku ya 4 mpaka leo hajarudi nyumbani?
Ndio hajarudi. Hadi tumetoa taarifa polisi, baba na mama sasa hivi wapo ndani wamekuja. Au nyie mnafahamu alipo? Haya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Mambo.
Karibu.
Asante.
Kama nimesha kukuona mahali hivi, sijui unaweza ukanikumbusha ni wapi?
Ya, ulikuja kwa Natalia, ulinikuta pale. Unakumbuka?
Mapenzi naye yameisha. Ondoka kwetu. Yaani sitaki tena nikuone.
Ndio nimekukumbuka shemeji.
Oh, mimi naitwa Nana.
Nashukuru kukufahamu.
Nashukuru pia.
Nani amekuelekeza mpaka umeweza kufika hapa nyumbani kwangu?
Ulipokuja kwenda kukuwa na mtu mwingine pale pembeni yetu.
Oh, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Poa poa.
Karibu. Shida gani?
Asante.
Nilikuwa namuulizia Natalia yupo?
Nataka zunguka huko nyuma.
Huko nilikotokea?
Yeah.
Poa. Ni kuna mtu nilimwona.
Ya, basi ndo amenielekeza mpaka nimefika hapa. Kuna mkaka alikuwa amekuja, tulikuwa tuko na Natalia, unamjua eti?
Yeah, namfahamu yule si Jofu.
Jofu.
Yeah.
Unaweza kunipeleka anapoishi?
Yeah, naweza nikakupeleka. Sema utanitoa hata hela ya sigara.
Haina noma. Fresh, twenzetu.
Twenzetu.
Sawa, karibu nakusikiliza.
Tunaweza kuzungumzia ndani?
Ndani kwangu?
Kama hutojali kidogo tu.
Tuwezi tu tukamalizia hapa hapa.
Mbona kama una pressure? Kidogo tu tunazungumza then ipo simple tu.
Sawa basi, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Nimefurahi kupajua kwako. Samahani Jofu, ugeni wangu sio rasmi, ila sio siri. Unaweza ukanifikiria labda mimi ni msichana sijui aina gani. Kiukweli tangu ule wakati nakuona pale umekuja niko na shuga yangu, nilivutiwa na wewe. Hisia zangu zote zilikuwa kwako, mpaka nikajiuliza ni kwa nini mtoto wa kike anakujibu namna ile mkaka kama wewe. Sikujisikia vizuri kwa kweli. Kiukweli mimi nimetokea kukupenda.
Samahani, sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani unajua mwanaume anapenda mapenzi yule kuliko kula.
Ila ninachokusisitiza kwa hivi sasa, Jofu, usifanye mapenzi. Usifanye mapenzi kabisa.